Breaking news. Yanga kuanza na Wadjibouti kisha Waarabu. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa, habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutokea kule nchini Misri ni kuhusiana na draw ya awali ya hatua za awali ya kombe ama ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kama tunavyofahamu timu zetu za Simba na Yanga zinatarajiwa kuiwakilisha Tanzania katika mashindano hayo makubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, mashindano ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi kutimua vumbi mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa maana mwezi Agosti. Lakini pia kila kitu kuhusiana na wapinzani wa Simba na Yanga kimekwisha kufahamika. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa Tanzania timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa ni timu 4, mbili katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni timu za Simba na Yanga, huku mbili zikiwa zinashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambazo ni Singida Fountain Gate pamoja na kikosi cha Azam FC. Sasa muda mchache uliopita kutokea kule nchini Misri, draw ya awali ya hatua ya kusaka timu ambazo zinakwenda kutafuta nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika imefanyika, ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao Simba hawatacheza hatua ya awali, wenyewe wataanzia hatua ya kwanza ambapo wao wanasubiri mshindi kati ya timu ya African Stars dhidi ya Power Dynamos. Nikukumbushe tu hawa Power Dynamos ndio timu ambayo pia inatarajiwa kucheza na Simba katika siku ya kilele cha wiki ya Simba ile, kwa maana ya Simba Day, siku ya Agosti 6 mwaka huu. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wao wanatarajiwa kuanza katika hatua ya awali ambapo wamepangwa kucheza dhidi ya timu ya Asas FC kutokea kule nchini Djibouti. Alafu katika hatua ya kwanza kama watafanikiwa kuwaondosha Asas FC, basi Young Africans wanatarajiwa kukutana na mshindi kati ya mchezo kati ya El Merreikh kutokea kule nchini Sudan, Waarabu wa kule Sudan, lakini pia hawa wenyewe watakuwa wanacheza na AS Otoho. Kwa hiyo Young Africans kama watafanikiwa kufuzu katika mchezo wa hatua ya awali kwa kuiondosha timu ya Asas FC kutokea kule nchini Djibouti, basi tuitarajie kwamba wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na timu kutokea kule nchini Sudani, kwa maana ya Al Merreikh kama atashinda mchezo wao dhidi ya Otoho. Hii ni Spotika Online TV, itaendelea kukujuza kila kitu kuhusiana na timu hizi na draw hii. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.